Mwenzangu, safari ya wapi?
Ah, mke wangu.
Ndio mie Bilatifa. Ehe, wapi?
Ah, unajua mke wangu, kuna wateja wamenipigia simu wanataka mchanga. Sasa ndo naenda kuamsha gari hivyo hapa niwapelekee.
Mchanga. Na hivyo ulivyovaa, kanzu jeupe, kilemba cheupe, viatu vyeupe. Yaani wewe leo kila kitu wewe kwako ni cheupe cheupe tu.
Lakini mke wangu, hii si vazi tu kama vazi mengine. Nimejisikia tu kuvaa, nimevaa leo.
Ah, sasa sikia nikwambie, hapa hatoki mtu. Leo tunashinda kuanzia sasa hivi mpaka jioni, mpaka jua linazama. Nipe hivyo viatu. Hakuna kutoka mtu hapa. Tena shika. Shika na mkeka. Utandike hapo tukae.
Aka haya, we bwana unatoa wapi nguvu ya kukaa wakati Bilati huyo eh? Salamu alaykum.
Naona leo vikanzu vimeshika hatamu.
Ndio mwezi wake huu, si unajua tena vikanzu empire vina baya. Tumeona leo tupigilie kanzu tena.
Sawa, karibu.
Asante. Ila mimi hata sina makaji bwana. Nimemfuata huyu bwana mara moja nisindikize pahala huko. Tukitoka zetu hapo tupitie kwenye madrafti pale, tuchangamshe changamshe akili tupate kurejea majumbani mwetu si.
Shemeji, sikiza nikwambie. Nakuheshimu sana. Nakumbuka na siku kama ya leo. Wewe ndio ulikuwa mshenga wake huyu, akaja akanioa. Ah, na leo nampeka kafunge ndoa nyingine, si ndio?
Hapana. Bilati, mbona umefika mbali huko? Asi na ndoa Ramadhani vipi tena? Mimi nimemfuata tu mara moja nisindikize hapo pahala kampani ile just for kampani tukutembea tembea stories hapa na pale basi.
Kama safari yako ina umuhimu sana, naomba uende. Ila mume wangu naomba umwache hapa hapa. Na kama safari yako itakuwa ina umuhimu, naomba ukae pale, mimi niko ndani huku naandaa daftari. Ah, shika, mtulize akili zenu hapo chini.
We bwana, mimi mwanzo nikishaliona gaidi akili na hama.
Piga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please.
Huyu bwana kimemkuta kitu gani ndugu yangu mpaka apatikane?
Kweli mimi sifahamu, lakini unajua madhira ni mengi sana yanatusibu sisi binadamu.
Kimemkuta kitu gani huyu bwana mpaka simu kazima? Sijui anaendeleaje, sijui kapatwa na kitu gani. E bwana ananichanganya ndugu yangu.
Unaweza kutaka pata na maswahibu huko, labda nikamfuate nyumbani kwake.
Hapana, wewe hutaki kwenda. Wewe itabidi ubaki na mimi kwa sababu kule tushamaliza kila kitu. Hapa itabidi mtume bwana Juma Jicho akamwangalie. E bwana, kwa bwana tunapafahamu?
Ah, mimi napajua.
Itabidi uende ukamwangalie kapatwa na nini kwa sababu simu hatumpati kwenye simu na tushamaliza kila kitu sisi.
Sawa, mnavyoongea mko sawa, ila wewe uko sawa kweli? Yaani mtu katoa mahari, swala la kumchukua mke wake ndio unambembelezea ndugu yangu. Hivi sisi ambao hatuishi na wanawake mnatuchukuliaje? Sio dadako unanipasia tu mimi, hata hiyo mahari mimi narudisha. Naanza na 10,000 sasa hivi kukuonyesha kwamba I'm serious. Kupe tena hapa utu au si unasemaje wewe Don?
Fuata alokuambia huyu ndugu yangu hapa. Hebu nenda nyumbani kwake ukamfuate aje hapa. Ile ni mali ya watu. Sawa?
E bwana, una akili zako timamu?
Shika hela hii.
Una akili zako timamu? Montega nimeongea hapa. Tena uwe na adabu.
Anyway, mimi nitafanya tu kwa sababu mmesema na kwa sababu hata ningemchukua bila kaka mtu kuridhia ingekuwa ni bure. Kwa hiyo mimi nitaenda bwana, kwa heshima yenu, lakini mimi mjue kabisa naenda, lakini sijaridhika.
Tena uwe na adabu. Kamtizame.
Bwana wewe, umo.
Shakuwa moja bila eh?
Kaka, mimi nina baya kwani kwenye marude.
Yaani wewe umo.
Na unapenda saizi mbili kuzipiga piga, angalia.
Umo. Umo tu. Umo tu.
Naka.
Hapo tu.
Bwana lijalo hapo, lijalo.
Kwani wewe bwana kwenu hakuna wakubwa wewe?
Bwana sasa hizi bwana. Kwema.
Safi kwema.
Lijalo hapo anayetoka.
Twende.
Ila mpo hapa lakini mnasubiriwa ku. Kwani mimi si jamaa mimi ni mwana?
Mume wangu.
Mke wangu.
Kwani vipi mwanangu? Mnasubiriwa kule ujue.
Wewe bwana ushatia mchanga sasa kwenye kitumbua.
Ah, basi tucheze, mimi mwenyewe si wajali washenzi wananiagiza mimi. Tucheze.
Mwanzo unaenda kubwa mabao ndani humo, sasa hivi utasikia kelele za malio huko ndani.
Twende.
Maka. Hili bwana mimi sina baya bwana kama unavyonijua kwingine. Na ile dude bwana. Sasa hapa bwana huyu kesho atajikutania najua.
Asalamu alaykum.
Kulikoni ndugu yangu? Kimekukumba nini? Eh? Wewe kutusubirisha sisi? Ah, mke wako nimekuletea. Begi mama hii. Jicho. Ah, nimekutuma nini na umefanya nini? Mimi nimekuagiza na kaa unacheza bao. Shida nini? Eh? Sasa bwana, mke wako nimekuletea. Huyu mdogo wangu mimi Montega. Huyu ndio dadake na Montega. Si umeelewa? Chezea familia nyingine hizo hizo. Usije ukachezea kwenye familia za Montega. Mama, mwenzako huyu hajalogwa, kanyonya miaka miwili, tena arudi zaidi ya hapa. Si umeelewa ndugu yangu? Wewe sio kunidhalilisha mimi. Si umeshindwa kumchukua? Mimi nimekuletea. Tondoke mdogo wangu.
Yaani sikia, ndio hivyo. Hii ndio familia kina Montega. Hauwezi ukamwoa dada yetu alafu uje ujikalishe hapo na mke wako huku. Sisi yani tunakuangalia tu, tunakusikilizia tu kule uje kumchukua mke wako. Huyo ndio mke wako. Hatutiwi aibu, ndio familia ya kina Montega.
Twende mama, twende. Twende.
Eh, yani huyo ndio mkeo.
Twende mama. Twende, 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 twende mama, twende mama.
Habari to hiyo. Montega.
Nilijua tu. Yaani mwenzako mimi na majini yangu yameniambia kila kitu. Wewe umeniletea mke mwenzangu. Kwa hiyo ndo mke mwenzangu, karibu ndani ya nyumba. Nitakukomesha mbwa wewe.
Bwana wewe, imekuwaje mpaka umetindikanya mambo kiasi kile?
Yaani shehe wangu niseme tu ndio siku ya kufanyani. Yaani haikuwa dhamira yangu mimi niyatindinganye mambo kama unavyosema. Lakini ilikuwa ndo itokee nikiwa kama binadamu nipate kujifunza.
Da, manake bwana nilikusubiri sana. Na wale watu tumekusubiri pale lakini kimya. Tukamtuma na bwana Juma kaja mpaka kule, lakini hamna cha maana alichokifanya. Kaja kucheza bao kule.
Ndio narudi pale pale shehe wangu. Yaani ikishatokea binadamu ataka kujifunza, Mungu anakupa hapo hapo kwenye mtihani wako papo afu jifunze nao kesho upate kujirekebisha. Kwa hiyo ilishatokea na nimejifunza kiukweli, maana nayaona.
Da, na kwa jinsi ninavyofahamu bwana mke wako yule bi mkubwa, vipi palilalika huko?
Yaani shehe wangu hilo swala unalolisema mpaka hivi unavyoona mimi nasinzia. Jana hatukulala pale ndani, tulikuwa kama tunasoma zikri. Yaani mke mkubwa anaingia chumba hiki anaongea, anaingia chumba hiki anaongea, anaingia chumba hiki anaongea, anaingia chumba hiki kama draft. Mwisho wa siku mpaka kuna kucha shehe wangu. Hivi macho macho tunaangaliana.
Du, nyumba ikawa tanuli. Du. Pole sana ndugu yangu.
Nishapoa.
Lakini mimi hapo hapo nikusihi ama niweke mkazo. Hebu jaribu kumtoa yule bi mdogo. Kumtoa kivipi? Mtafutie sehemu, mtafutie chumba, umpangie. Pengine ukifanya hivyo mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Yaani hauko mbali na fikra zangu na mawazo yangu. Hizo ni hesabu zangu kabla sijamuoa, ilikuwa nimfanyie mchakato huo kwamba siku namuoa nampeleka kwenye mji wake na yeye. Lakini ndio ishatokea kibinadamu, inanibidi sasa nilifanyie kazi haraka iwezekanavyo, nimpangie japo chumba au nyumba aweze kukaa huko, imadi niepushe hii dhohari hapa katikati.
Mwana wewe bwana umeingia kwenye familia sio bwana. Montega yule namjua vizuri yule. Na ile siku ile bwana alipovua kanzu nikaona he, kivumbi leo.
Patachimbika.
Ah, hatari shehe wangu.
Basi sawa.
Kama kuna ulazima sasa unisaidie kutafuta chumba ndugu yangu.
Haya, we bwana unataka kumpangia nani tena mwingine wewe?
Yaani hii niweze kuepusha ibilisi pale nyumbani. Inabidi mke wangu mdogo nimpangie chumba.
Ramadhani hii ibilisi amefungiwa. Ibilisi yupi unataka kumwepusha wewe tena? Haya, naona hisi ukifanya hivyo tatizo ndo litaisha eh.
Kwa asilimia kubwa sana litakuwa limepungua.
Sasa we bwana wewe, kwenye lile jumba pale, jumba lako kuna mavyumba mule ndani tele, tena unaweza kuongeza na wake wengine ukawajaza mule mule ndani. Sasa wewe cha kufanya hapo kitu kimoja, yule hata usimuondoshe. Mwache mule mule ndani akae. Tatizo alikimbiwi. Hizi changamoto ndogo ndogo wewe pambana nazo tu zitaisha.
Kama naomba unielewe kitu kimoja. Mimi ndo nakutana na yale madhila pale nyumbani. Wewe nisaidie kutafuta iko chumba. Iwe cha 50,000, 60, 70, 80 mpaka laki tu hapo. Tumeelewana?
Haya, sawa. Ndio ushasema tena, mie nani nipime?
Dada, kwanza naomba unisamehe na pia naomba umsamehe mume wetu kwa kile alichokifanya. Najua hakukupa taarifa kwamba anaenda kuoa, lakini pia sheria ya dini inaruhusu kuoa mke wa pili.
Umemaliza? Bado unaendelea? Siku zote mtenda huwa haumii. Wewe na yeye lenu hilo lenu moja. Na hadi sasa bado nawaza na tafakari nianzie wapi kupambania hili jambo. Hivi wewe ungekuwa wewe kuweza? Ungekuwa wewe unaolewa mke wa pili analetwa nyumbani kwako, wewe kuweza? Mimi naniuma, sijapenda kwa sababu mume wangu ametoka ameenda kuoa mke wa pili, hajanitaarifu chochote. Na umeletwa hapa nyumbani. Hivi mnataka mniue na pressure? Mnataka mniue na hii hali yangu, si ndio?
Hapana dada.
Ila nini sasa? Ah!
Dada,
Si ndio unavyotaka? Si ndio unavyotaka? We!
lakini dada.
Wewe.
We bwana.
Ah.
We bwana, kwani una shida gani? Una matatizo gani we Juma?
Kwani vipi? Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Yaani siku ile tumekuagiza vizuri kabisa uende kwa yule bwana utuletee majibu, lakini umeenda kule umetumwa jengine, umeenda kufanya mambo mengine. Unacheza draft kweli?
Bwana, katika siku mlizokosea ni siku ile. Wewe unaniagiza mimi nikamtafutie mtu eti aje amchukue mwanamke wake. Wakati nimefika pale jamaa na mwanamke lina mimba. Kumbe ndo sababu alikuwa hataki kumchukua yule dada yake sio Mwantega. Kwa sababu anajua bisa mke wake kajaa. Sasa nimefika pale, si unajua mimi mzee wa kugongea, nikakutana na kete. Napopenda kupanga kete nikagongea draft. Nisinogewe.
Sasa jambo zuri ambalo ungebidi ulifanye, ungerejesha majibu huku, mambo yangeenda vizuri kabisa, kwa sababu ungewaisha majibu, mimi ningejua nafanya nini.
Mnalazimishia mtu ana mwanamke, mnamuongezea mwanamke. Mmelogwa. Ni dagaa.
Sasa kwa nini nao utume mengine afu ufanye mengine? Unajua yule Montega alipaniki kwa sababu ya kitu kimoja. Yule alitarajia pale aje nyumbani mambo yangeisha vizuri kabisa.
Yaani mimi nishawaambia mambo ya kutumana tumana, mambo ya kijinga. Yaani mkiona hamna vitu vya kunituma, yaani vitu vile mnawatuma watoto wa saizi hii hapa tu. Sio unanituma mimi. Saa nyingine mkinituma mimi nitawaletea hata bangi mkamatwe na polisi.
Unatakiwa utumie ubinadamu, kuwa na ubinadamu Juma, kwa sababu leo kwake, kesho kwako. Anna dunia taduru hii.
Ah, Taduru. Mimi mwenyewe Taduru Fatuma Selemani. Natoa mawaidha mwezi wa Ramadhani, umeelewa? Futari. Somo kali.
Kaka, nimeitikia wito.
Sawa sawa. Wito wenyewe ni huo hapa. Umeona hiyo chuma hiyo? Gari inataka dereva hiyo. Kwa hiyo nakuachia wewe zoezi la kutafuta dereva sasa.
Sasa.
Hilo ndilo nilokuitia.
Nashukuru sana brother. Halafu kaka, ile kazi yako ulioniagiza mimi nimeifanya. Shasoma eh? Nimepata chumba master na kuna kijiko kidogo kidogo pale. Alafu mbele kuna kibaraza. Yaani wewe na shemeji. Inawafaa kabisa.
Da. Yaani mdogo wangu hapo umecheza kama Pele. Sasa kipo sehemu gani labda?
Cha Simba hapo.
Cha Simba. Cha Simba. Na vipi mazingira ya gari inapita?
Gari inapita. Wewe mtu wa magari bwana blaza zangu, kwa nini sikutafutie chumba ambapo gari linaingia ndani bwana?
Safi kabisa. Sasa na mazingira yake ya kodi yakoje na upokeaji wake wa kodi ukoje?
Kodi yule mama pale kwa mwezi ni shilingi 80,000. Ila yeye anapokea kwa miezi 6.
80,000. Aha, na miezi 6. Basi sawa. Kwa vipi tukakiona iko chumba? Umeona, alafu nipate kulipia leo leo.
Sawa. Sawa kabisa.
Haina shida. Alafu ngoja. Gari yako iko wapi kwani?
Gari ipo kijiweni hapo nimeiacha.
Kijiweni. Sawa, kuna huyu mteja tukimaliza hilo zoezi nitakupa namba zake ili uwasiliane naye, kuna mzigo wake nadhani nataka umbebee.
Basi huo mteja kwanza msubirishe kwanza. Maana yake kuna mshikaji wangu Kanista alinipigia nikambebee na mbao zake. Kwanza nimbebee nikishatoka kuangalia chumba nimbebee kani. Alafu utakuja kumshughulikia huo mteja.
Basi haina shida. Twende kwanza huko tukalipia iko chumba, alafu gari utaendesha wewe.
Gari.
Ehe, ili mradi tu uiangalie shida iko wapi, kama si ndio vi cross joint, sijui ndo nini chini huko. Wewe ndio utakayokuwa na majibu ya kumwambia huyo dereva utakayempa gari. Sawa?
Haya, sawa.
Twende baba, fungue iko mule mule.
Mwendo wa kistaarabu, mwendo wa kasi.
Kazi kwako. Kazi kwako. Fungue iko humo ndani, twende baba.
Unajifanya unajiamini, unajiona Van Diesel. Twende bwana.
Karibu.
Pole sana mke wangu. Nafahamu fika changamoto unazopitia, hauridhishwi nazo. Nimekuja na suluhisho.
Suluhisho gani?
Nimekupangia nyumba. Nataka uhame ili haya yote yaweze kuisha.
Sasa nikiama hapa na unajua kabisa hali ya dada sio nzuri, atakuwaje?
Hilo pia nimeliwaza. Lakini pia nina majibu yake. Nikisha kupangia wewe kule ukiwa unakaa, naomba tu niwe nakuja kwako mchana, asubuhi nitakuwa niko kwako, ila usiku nitakuwa nalala huku kwa kipindi hiki ambacho yeye yupo kwenye hii hali.
Yaani kwangu uje mchana tu na jioni afu usiku ulale huku kweli?
Ni hivyo tu mke wangu, ili tuweze kusolve hili swala, kwa sababu naamini wewe ukishakuwa umepata mji wako unakaa kwako na yeye tuko yupo huku, huoni kama utakuwa na amani sana ukiwa kwako?
Sawa, kama ndio ulivyopanga.
Kama umekubali, naomba tuzungumze na yeye pia tumjulishe hili swala ili niweze kukuhamisha leo leo. Sawa? Si yupo ndani?
Yupo.
Mwite basi.
We, kamuite mwenyewe, nende nikamuite mimi niamshe barasa hizi.
Sawa. Mke wangu Latifa. Kwanza naomba unisamehe sana. Nimechukua maamuzi ya kuoa bila kukushirikisha. Lakini dhamira yangu haikuwa nikufiche. Ila nilifahamu fika kwamba nikikwambia kwamba nataka niongeze mke, usingenikubalia mke wangu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa sababu hata ningetaka kukuficha isingewezekana kwa sababu Mungu alishapanga wewe ufahamu.
Na kwa bahati nzuri mke mwenzako umeshamfahamu ni huyu hapa. Kwa hiyo naomba tu nisamehe mke wangu, msamehe na yeye pia.
Yaani kadri mnavyozidi kuniongelesha ndio mnavyozidi kunivuruga akili yangu. Hebu niacheni basi jamani. Nina mambo mengi ya kuwaza. Nina vitu vingi vya kufikiri. Hivi mimi nikae nawafikiria nyinyi? Nawaza nyinyi muda wote? Sina huo muda, sina huo muda. Tena naomba mniache kabisa. Msinivuruge.
Mke wangu. Na ndio maana nikatanguliza samahani. Hili jambo ndio limeshatokea. Nimeshaoa kwamba hakuna tena hapo kitu cha kuficha. Naomba unisamehe mimi, umsamehe na yeye pia. Lakini kuna kitu kimoja tulikaa hapa tukadiscuss na mke mwenzako. Nimemtafutia mahala kwa kukaa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu utusamee, lakini na yeye pia leo ataondoka hapa, tutabaki mimi na wewe.
Ha? Unasema? Yaani ukitaka kunivuruga, ukitaka kuamsha mapepo yangu alipolala, muhamishe huyu mke wako huyu. Yaani hapa ameshaingia na atoki mtu yoyote. Si umekubali kumuingiza hapa ndani? Na hapa ndani kuna chumba cha yeye atakaa. Si ulikubali hivyo? Unataka aende wapi? Umpeleke wapi? Msitake kunikorofisha jamani. Msitake kunipandisha pressure jamani na hali yangu hii. Mnanitafuta nini?
Lakini dada,
We, tena kaa kimya. Mbona mlivyokaa kwenye kikao chenu cha kuhamishana mbona mjanishirikisha? Kwa sababu mshakaa mshazungumza ndo mmeona mniweke wazi, si ndio? Mna mawazo gani? Mnafikiri nini juu yangu? Mnataka mniue tena na hii hali yangu? Niueni basi, mlizike. Niueni. Unataka ujitetee kitu gani? Wapuuzi. Na hapa hakuna kuondoka mtu yoyote, nishasema. Muhamishe huyo ataona. Yaani huo ndo mwanzo. Yaani hapo na bado na nitakukomesha wewe. Unakubali kubali tu kuolewa mke wa pili. Ndo yani sijui nisemaje.
Ah brother. Ule mzigo wetu wa.
Mjukuu wangu Abu, kitu ulikifanya sijapenda. Sijapenda kabisa mjukuu wangu Abu.
Babu, bado sijakuelewa. Yaani kitu gani ambacho mimi nimefanya wewe hujapenda babu yangu?
Hujanielewa? Wewe unaenda kuoa kimya kimya, hujanishirikisha hata babu yako. Na sio kwa majirani tu, na wapita njia. Wewe kunifanyia hivyo kweli? Mjukuu wangu nimekulea mwenyewe mimi wewe Abu.
Babu, naomba uniwie radhi kwa hilo. Niligafilika tu kama binadamu.
Umegafilika. Bila kuniambia mimi babu yako. Iko kitu sijapenda kabisa. Sijapenda.
Na ndio maana nikatanguliza samahani babu, kwa sababu hata hiyo ndoa yenyewe tangu nimeoa sina hata amani hapo nyumbani kwangu.
Lazima uwe una amani. Hujanishirikisha mimi babu yako. Lazima ikutolee balaa. Huwezi kwenda kuongeza mke wa pili mimi hujaniambia babu yako. Ungenifuata babu yako ungenishirikisha, ungekuwa na amani. Lakini mama mwenyewe kufanya kimya kimya.
Ndio ishakuwa babu, yani kama kuoa ndo tayari nimeshaoa. Sasa sijui unanisaidiaje kama babu yangu.
Mimi tena nikusaidie mimi tena. Ukitaka hivyo unifuate kwangu, sio mimi nilikufuata hapa. Unifuate kwangu ndio nikae na wewe chini nikwambie.
Basi sawa babu, mimi nitakuja.
Mimi nimemaliza. Naomba uje kwangu.
Ah brother. Ule mzigo wetu wa.
Favor hiyo.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Kwa hiyo hii si ndio pamoja na ile ya kule? Sawa.
Sasa mimi kuna nilipeleka gari gereji pale, ngoja nikaangalie kwanza imefikia wapi.
Ila samahani kwa subiri kwanza. Hivi mbona sikuelewi bwana kuhusu ile swala lako la chumba kule juu?
Samundu. Ile sio jana tu. Yaani hata leo siwezi kukamilisha hilo zoezi.
He? Kwa sababu gani sasa?
Samundu. Habari kwamba kitu kimoja. Kichwa changu kina mambo mengi kinoma yani. Kiasi kwamba hata sijui nianzie wapi kukamilisha hilo jambo. Siwezi kuhamia tena bali.
Wewe brother, mbona unanichanganya? Chumba umelipia, ushalipia kodi miezi 6. 480,000. Unakubalije hela iteketee kile rahisi? Eh? Haya, unasemaje sasa kuhusu hela? Maana chumba ushalipia sasa. Unasemaje sasa?
Hata muda wa kufuatilia hiyo pesa sina tena kwa sasa, kwa sababu nina mambo mengi, yani bichwa lina mambo mengi mpaka basi.
Du. Yaani wewe blaza una moyo kweli kweli. Lakini nasema nini? Ah. Sikia blaza nikwambie. Mimi kama mimi. Narudia tena, mimi kama mimi mdogo wako siwezi kukubali hela iteketee kirahisi rahisi. Mimi ile jambo nitalisimamia. Nitaenda kwa yule mama kule juu, nitahakikisha tanipa hiyo hela.
Basi fresh wewe kama utafanya hivyo, ile 80 utachukua.
Ah.
Ehe. Alafu hiyo nyingine utaniletea.
Sio na mambo kama hayo. Yaani sema nini iko panapotea kirahisi rahisi. Sasa mimi kama mimi nitahakikisha nitapambana juu chini mpaka ila nitaipata na 80 nitaitia matakoni 400 nitakupa wewe.
Basi ngoja nifuatilie gari pale gereji.
Hebu kwanza tulia baba. Wewe yule bwana abili yangu nadhani unamjua, yule kanista. Juzi kaniambia bwana pale nikambebe mimbao yake, nimeenda kaniburugiza wewe hela yangu hajanipa. Hapo muda huu ananipigia simu, ananiambia nikachukua mzigo wako Ubungo. Wewe unanishaurije bwana? Ah.
Samundu. Unajua wewe ndio unatengeneza abiria. Wewe ndio unatengeneza wateja. Kwa kifupi mimi nasimama kama bosi tu hapa.
Ah.
Malizana na kanista.
Poa bwana, poa.
Sawa. Ah.
Afu jamaa ana hela kule. Sababu naonaga movie zake anazirusha afu anataka kuleta masiara mimi bwana. Ah.
We bwana we. We kazi ulionipa mimi nikaishaikamilisha tayari. Nimepata chumba huko 60,000, yule mama mmeongea ongea naye pale miezi 6 mpaka miezi 5 anachukua.
Kamwe. Hiyo issue ya chumba kwanza tuachane nayo, tuangalie kuna vitu vingine kwa sasa hivi.
Aka naachana nalo vipi wewe wakati umenipa kazi kwa msisitizo? Eh? Mimi nimehangaika mara hii vyumba vipatikani, yani unampigia simu dalali, dalali naye anakupigia wewe. Wewe huna chumba huko. Yaani unampigia simu dalali wewe umuulize kuna chumba, naye anakuuliza wewe huna chumba huko. Haya nimepata chumba unaniambia niachane nalo.
Kamwe. Yaani nikwambie kitu kimoja, Latifa katoa mpya. Katoa kali ya mwaka. Amesema nikimhamisha yule mke mdogo pale nyumbani ndo nayakuza mambo. Yaani ndo naenda kuyatindinganya zaidi ya hapo. Kwa bora tuliache tuliswala.
Wewe kile kimama mara hii kitakuwa uhakika nakwambia. Na tatizo lako wewe bwana haunaga msimamo. Yaani wewe na msimamo mkae chini mmalize sasa tofauti zenu. Wewe wanakupelekesha vipi wakati wewe ndio umeoa wewe wale? Alijaruka wa muna la nisai. Mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Wao wanakupelekesha kama wewe ndio wamekuoa. Haka wewe vipi bwana wewe? Haya wewe bwana wewe naye. Wewe bwana nipe mieze karanga nikapande kwanza, maana mvua leo imenyesha kidogo. Ya Mungu mengi, mara unaweza kukuta zimeota tende. Hauna shangaa nini tena? Wewe ushangaa ile tembo lile jimwili hilo kubwa, lakini limepewa miguu minne tu, kisisimizi kile kidogo kina miguu 6. Huoni kama ya Mungu makubwa? Wewe vipi wewe? Wewe Chino hai?
Naam.
Haya.
Kwa hiyo baadaye au?
Haya poa. Mungu akipenda.
Niambie mjukuu wangu abu. Mshapata majanga ndio unakuja kumuona babu yako. Mi babu yako ndio kwanza kuliona jua. Unajua babu dawa. Ushapata matatizo sasa ndio ngoja nikimbilie kwa babu. Unaniangalia ndio mimi babu yako chako.
Babu, huu sio wakati wa kulaumiana. Ndio maana nikakwambia tangu pale mimi nimekosea, sawa, nitakuja imradi tuje kuyamaliza haya mambo. Sasa unakuja tena unaanza kunilaumu tena na huku.
Lazima nikwambie wewe mjukuu wangu. Sehemu ulioteleza naweza nikwambie. Wewe umecheza mistake. Ushaona hapa majanga shanipata ndo mbio mbio kwa babu. Sisi watu wakubwa, sisi tumeenda kuona jua kabla ya wewe.
Basi sawa, mimi nimekubali hizo lawama zote. Ana zingine nongwa tu.
Mjifunze.
Sasa kwa unanisaidiaje sasa jua hilo? Maana niambia nikitaka msaada nikufuate.
Basi amisha, mimi nitakusaidia. Nakusaidia kwa vizuri sana. Unaona hii? Haya majani haya. Unaona majani matatu haya? Kipindi hicho, haya matatu haya. Wewe ulikuwa huku chini. Umenielewa? Bi mkubwa alikuwa hapa kati. Bi ndogo yuko huku. Sasa huyu anakuwa na sauti sana. Umenielewa? Sasa hivi sasa bi mkubwa atakuwa huku chini. Bi ndogo atakuwa huku, wewe utakuwa kati, utakuwa paa kuongea. Sasa haya majani ukenda yaweke chini ya kapeti ya kukanyagia. Lakini asikuone bi mkubwa. Sema wote wale wasikuone.
Sawa sawa.
Utakuwa na nguvu sana. Ndio walikuwa na kutawala, walikuwa huku chini, ndio bi mkubwa alikuwa na power sana. Hii dawa kubwa sana mbazi, lakini watu wanaudharau. Unaweka chini ya kapeti. Akikanyaga tu mambo yote yameisha. Dawa kubwa sana hii. Mjana wa mbazi.
Basi mimi nikaona tu baadhi hii naichukulia chukulia tu mboga basi.
Mnapita tu. Dawa kubwa sana hii. Jino, sikio.
Basi sawa babu, mimi nitalifanyia kazi hili swala. Nitaenda kuweka hapo chini. Ili mambo yaweze kuisha.
Basi sawa.
Sawa babu.
Usirudie tena kufanya mambo ngine tuone babu zako.
Umekucha kunilaumu tena.
Basi si ashaisha. Nisikwambie mjukuu wangu, nikamwambie nani ndugu yangu?
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Kwani nyewe mnanichukuliaje? Kwa hiyo ndani mshaanzisha uchawi wenu wazi wazi, si ndio?
Kwa nini mke wangu?
Usiniulize kwa nini. Haya yote umeyataka wewe. Nipo zangu ndani nafagia nakutana na hili jani la mbaazi chini ya kanyagio langu. Kwa hiyo wewe na mke wako mmeamua kushirikiana kuniloga wazi wazi, si ndio?
Sasa mke wangu usiongee taratibu taratibu mpaka majirani wote wasikie jamani.
Niongee taratibu, wasisikie majirani. Eh? Sasa sikiza nikwambie, yani hiyo vita mlioanzisha wewe na mke wako. Yaani kama mmepanga kuniloga mimi naiweza hii vita tena na ndo naipenda. Yaani naipenda hii sekta mlioniingilia, yani mimi tena ndo naipenda kabisa. Muangalie kwanza uchawi tu. Kwa mnataka kuniua? Niweni basi. Niweni ili mlizike jamani.